Fika mahali hapa alikuwa mwezi wa 8. Nilikuja mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na tumbo, amesumbuliwa ndani ya miaka 2.
Miaka 2 ana shida ya tumbo.
Ana shida ya tumbo. Mmoja kama kumtembelea, nikamwambia bwana, mimi nasumbuliwa sana na mtoto wangu. Nikamwambia mimi mpaka jioni hapa leo si hata sielewi. Leo hatujalala na mpaka hata sasa hivi sileisha kufanya. Akaniambiaje, kwa hiyo sasa hivi unawaza nini? Nikamwambia nataka niende kwa masista Miuji. Akaniambia hapana dadangu, mtoto amekunywa dawa nyingi sana.
Imetosha.
Imetosha, hebu jaribu kwenda kwenye maombi. Nikamwambia sawa, nimepigwa na mwalimu wake, ameniambia nisubiri atoke kwenye nini, kwenye huduma ya shule, afu nitupeleke kanisa moja. Akaniambia hapana, nikwambie kitu, nenda kwa Godi. Kwa Godi pale hakishindikani kitu, watu wengi sana wanaokuja hapa kwangu.
Mungu wa mahali hapa hakuna kinachomshinda kwa jina la Yesu.
Kweli siku ya Ijumaa nilifika mahali hapa nikaombea mwanangu. Jamani, nashukuru sana Mungu wa mahali hapa. Nilifika siku ya Ijumaa, baba alimgusa mkono mwanangu, toka siku ya kusumbuliwa na tumbo tena, japokuwa
Oh yes. Hakusumbuliwa na tumbo tena.
yaani sijaisikia tena, japokuwa baba alimgusa mkono akaniuliza, mama, mtoto anaumwa nini?
Amen.
Nikamwambia mwanangu ana shida ya tumbo ndani ya miaka 2, nimezunguka mpaka nimechoka.
Lakini leo mtoto amepona.
Yaani mpaka leo amegusa.
Amegusa tu mkono. Mwambie jirani leo ni one touch. Jamani, miaka 2 mama alikuwa ameteseka. Miaka hii miwili. Mwambie jirani kesi yako sio kitu kwa Bwana.
Oh yes.
Mwambie kesi yako sio kitu kwa Bwana.
Yes.
Yesu. Unawaambia nini kanisa mama?
Jamani, naambia kanisa mahali hapa Mungu anatenda kikubwa, tuinue kiwango cha imani jamani, wapo wa mahali hapa anaponya. Mimi niliteseka sana mpaka nikapoteza mwelekeo kichwani kwangu.
Jamani, anasema kuwa na imani. Mungu wa mahali hapa
Anatenda.